Anayetukanwa na mwenzake akamwambia, unajua Mtume anasema nini pale? Akasema sijui. Anakuambia kuna neno ukilisema hasira zitaondoka. Neno gani? Asema sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yule mtu mwenye hasira akasema, amajnunan tarani, unaniona mimi mwenda wazimu? Mimi natukanwa hapa alafu mimi niseme tu a'udhu billahi minash shaitani rajim? Hakuna. Akakataa maneno ya Mtume kwa sababu hasira. Hasira, ndugu zangu, unaweza kuambia bwana msalie Mtume, sitajwe Mtume hapa, kuna Mtume, sahau kabisa. Hasira hizo, ukarudisha aya za Qur'ani, ukarudisha hadithi za Mtume, ukarudisha wazee wako waliokuzaa, ukarudisha kauli za watu wema wenye busara, ukawatukana watu. Hasira tu. Ndio maana Mtume akiambiwa tu usie, anasema la taghdab, la taghdab, la taghdab. Sio kwamba usikasirike, hakuna mtu anayeweza kujizuia na hasira, lakini la tunafidh, usitoe kile ambacho kitasababishwa na hasira yako kikakupeleka pahala pabaya. Jitahidi kuzuia hasira zako. Ukizuia hasira zako utakwenda katika sifa ya watu muttaqin. Nambari 3, walkadhimin alghaib, na wale wenye kuzuia hasira zao. Mtume aligawa siku moja katika baadhi ya vita ngawira. Baadhi ya watu waliogawiwa hawakuridhika na ugavi wa Mtume. Mmoja akatoa kauli ya jeuri akasema, ma urida biha wajhu Allah fi hadhihi alqisma, la ma urida biha wajhu Allah. Jamani, ugavi huu dhulma. Anaambiwa Mtume kadhulumu. Mtume akapelekewa habari, Mtume akasikitika sana. Masahaba anasema tukaona ishara za hasira katika kipaji chake cha uso, lakini akasema maneno, akasema rahimallahu akhi Musa laqad udhiya akthara min hadha fasabar. Ndugu yangu Musa, Mungu amrehemu, aliudhiwa zaidi ya hivi na alivumilia akasubiri. Kwa hiyo ina maana pale Mtume alibeba, alitahammal, kisha akauliza man ya'dil idha ma lam ya'dil Allahu wa rasuluhu, nani atakayefanya uadilifu kama si Mungu na Mtume? Mungu afanye dhulma na mtume wake afanye dhulma, lakini watu wanayasema. Wewe utasikia mengi watu wanasema kuhusu wewe, lakini hasira zisipande mpaka ukachinja mtu kwa meno. Sema alhamdulillah, kwa sababu mtu yoyote ambaye anapata hasira na akazizuia, huyo ni mtu mcha Mungu katika wacha Mungu. Na hii ilikuwa sifa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Maka, watu wa Maka wote aliwakontroli wakawa katika mkono wake. Sasa akawakumbusha, mnakumbuka mlivyotufanya hapa, mkatutoa hapa, mali zetu mkachukua, mkatupiga vita. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mnadhani leo nitakufanyeni nini nyinyi? Wamekaa hivi vichwa wote wako mbele ya Mtume. Sikiliza Mtume alivyowaambia, intaliqu idhhabu la tathriba alaykum al-yawm antum tulaqa, nendeni kila mmoja nyumbani kwake, msiwe na huzuni yoyote, muko huru, mimi sichukui kisasi chochote, nimewasamehe. Alafu inda almaqdira. Hii sifa ya kutonafidh hasira zako inaandamana na sifa ya kusamehe watu. Sifa mbili hizi ni mutalazimaini, zinakwenda sambamba. Na mafundisho ya Mtume inasema Uislamu upande daraja mkubwa ufikie mbali ni Uislamu gani? Antasila man qata'ak wa tu'tiya man haramak wa ta'fuwa amman dhalamak, ni kumpa aliyekunyima, kumuunga aliyekukata, kumsamehe aliyekudhulumu. Ndio Uislamu ambao anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakupi, we mpe. Yeye anakukata, we muunge. Yeye kakukosa, we msamehe. Utakuwa kima katika Uislamu. Lakini haya mambo leo yakifanywa na mtu, sijawahi kuona mtu mjinga kama huyu. Yeye ameng'ang'ania tu wale watu, wakati wao hawana haja na yeye, sababu yeye anawaunga au anamkata. Wao wanaenda kuwazuru siku zote, wao wamekuja kwao hata siku moja. Watu wanakushangaa na familia pengine inaanza kushangaa, we ni mtu aina gani? Juzi kafa mzee wetu, wao hawakuja. Na ndio maana ukakuta katika jamii yetu Waislamu hasa wa Kiswahili, unaangalia huyu mtu anakuja katika maziko yetu au alikuja, ndio na wewe unakwenda. Kama yeye hashughuliki na wewe ushughuliki vile vile. Ndio maana siku hizi watu wanaenda